Mwenyezi Mungu watoto wangu ametulinda. Happy New Year. Happy New Year. Asante Mungu Baba kwa upendo wako Mwokozi. Asante Mungu Baba kwa upendo wako. Patano karibu. Umeona nimefungia watu wengi nje. Watu wale wako nje. Ukiona utashangaa. Mpaka mtu anapita ananiambia huyu mama hataki sadaka. Hii watu wamefungia nje wote si pesa. Yeye hajui situtoangi sadaka mpaka mwisho. Na wale mliingia kama gari iko kwa stage ndio tutaanza safari. Simameni. Huyo mama alipaki wapi? Thank you. Nikamwambia tumevuka tuko saa 6. Lakini likichomoka itachomoka na mambo mengine. Ule atajificha ndani ya Mungu wa mami ataona jioni. Na ule atajificha hataona hii jua. Wewe kui na Yesu. Hata hukuja Yesu. Ni mwaka mpya uchanuke uwe na mwaka mpya. Sauli mimi naona unachomwa, hapo umesimama. Naona moto imewaka kwako. Na niliambia mwingine akafikiri ni mchezo. Akaenda akasema pesa yangu ni kidogo, toshelezi. Alikatakata kipande kidogo kidogo kidogo. Hii mwili yako ni ya kufanya kazi na ni ya kufanya biashara. Alikuumba kwa mfano wake na atakuchanua kama nywele kwa kichwa na atakuosha. We mwenyewe ndio unataka ukae hivyo, mrudie Mungu ile alisaliwa akikuwekea, ako nayo kwa mkono, nyenyekea, tupa chini, umeshika, akupatie kile kifanya kuweke duniani. Hii mwaka tumevuka, nasikia Mungu anasema niite namna gani? Nyamaza na uwe na Mungu wa mami, pita polepole, utafanya nini?
Nyamaza, utaongea
Utaumia. Nyamaza na uwe na Mungu wa mami, pita polepole, usiongee, utaumia. Kila mwaka naambia vile naitwa. Simama wewe. Hii ulipigwa risasi. Si ni risasi? Mbona hii uchawi ikupinga? Kwa vile ikupinga, rudia Mungu wa mami ni mzuri. Mungu wa mami atakuosha. Mungu wa mami atakutajirisha. Utakaa kwa permanent house. Hawa mnaona wote walikuwa na shida. Na walikuja vile mmekuja hivi. Na alinituma kama manamba. Nikawaweka kwa gari inaitwa Malongi. Usirudi kuniroga tena. Mwaka mpya tumevuka tuwe play. Kaeni. Ulikuwa ukiniona nikipita, nasema wachana na hako. Sisi tunapata do mingi sana.
Ndiyo mami.
Ulikuwa unaongoza vikosi ngapi?
Siku 10.
Wapi na wapi?
Kayole, huku Dandora.
Sauti.
Nasema huku Kawangware, Kangemi, uende Gitaru, Wangige, Kikuyu, uende huko Kayole, Dandora, Korogocho na Nairobi.
Ehe. Ehe. Kikosi yenyu inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Bazenga.
Bazenga. Ya kumaliza bila hasira,
Bila huruma.
bila huruma. Mtoto kaenda ukapigwa risasi, mguu ikakatwa.
Saa 6.
Saa 6 ya usiku. Ya usiku ama mchana?
Ilikuwa usiku, risasi ndio ilikuwa 6, kulikuwa mchana, kulikuwa saa 8 kukakucha.
Kukikucha. Ulirudi ukakuja kwa nani?
Kwa mami.
Ule ulikataa kabisa ukasema tena hako. Hako injili iliseeka. Na mtoto wakati mlikuwa mnaongea ukiwa Mungiki mkubwa.
Mami.
Mungiki yako mko na vikosi ya Mungiki tofauti.
Ilikuwa tofauti.
Mko aje kingine kinaitwaje?
Legacy.
Legacy. Na kingine Komando.
Commando.
Na kingine Chief.
Chief.
Mtoto mimi nikajua tu Mungiki ni wa mami, ni wa Mungu wa mami.
Ndio mami.
Mimi Nikaona siwezi kutukana, siwezi kukemea.
Ndio hiyo mami.
Utakuja tu nyonya.
Ndio hiyo.
Na ulikuja.
Ndio maana.
Iko mtu alikuchukua?
Ni wewe tu. Na hukunitupa. Hukunitupa hata kama nilikuwa nimekudharau. Na hukunitupa ati juu nimekuja na mavidole.
Ukiwa Mkikuyu wapi?
Kiambu.
Kiambu huko. Githunguri.
Ni Githunguri.
Mimi sijui Kiambu. Mimi najua wewe ni wa mami.
Kiambu. Ni wapi?
Kiambu ni jina, sisi tunaenda paradiso, wewe ni wa Mungu wa Mungiki wa Mungu wa Mathenge wa Mungu wa Umesema kikosi yake inaitwaje?
Ndio hiyo mami. Wa mami wetu. Wa mami. Bazenga.
Bazenga wa Mungu wa mami.
Ndio huyo.
Na nitawabeba.
Lazima mami.
Na ndio niliitwa Mama.
Na bado haijapona venye kifua inaenda kuchini.
Sababu na nakupatianga pesa kila siku.
Ya unga unaninunulia unga ndio unga nanunulia.
Kila siku kwa geti. Na sikupatii pesa kidogo.
Ah,
Kwa nini? Si ni mimi nini?
ni kunipenda.
Wewe ni wangu. Ulizaliwa ukawa ulimwengu.
Hata ikuja hapa nilikuwa imelalikiwa. Sasa hii naona nimeng'ara.
Uko smart sana.
Ni Mungu.
Sasa nilikuwa nimesahau.
Ni nguvu yako.
Ingine ndio hii. Wewe ulitumwa uniue. Uliambiwa upige mimi marisasi ngapi?
Tatu mami.
3. Ya wapi na wapi?
Ya mguu na kichwa.
Alafu ukimaliza
Nikimaliza ni nikate kichwa.
uende naye. Wakati nilikutambua, nilikuitia watu
Ulinitambulia pale tu pale chini kama tumekaa pale.
kama nakuja kuniua.
Kama nakuja pale pale pale.
Kuniua. Aliambiwa mngoje akuwe peke yake, msikie sana. Mungu anawaponya, hamwezi kuwa sumu, hamwezi kufa sababu ya poison. Na watoto naye akisimama na Mungu wa mami wanakuwa. Shetani yule tena anarudi kwa majambazi ile niliokoa, apiga risasi. Na ule jambazi kuwa na Mungu wa mama kijua mimi ni wa mami, atapona risasi atatakiri. Hatakuwa jambazi tena. Hatakuwa jambazi tena. Ninyi mtapenda Mungu vile mnampenda hivi. Na Mungu akaniambia, yangu naambiwanga, naongea na Mungu kama simu. Tukiwa na wewe ukisikia hii sauti utanitoroka. Utafikiri mimi niko na majini. Akaniambia teremka, niko na wewe. Na umuite usiogope. Kufika tu pale ako serious. Mbaya. Nikamwambia pole mtoto. Punguza makali. Wewe namna hii namna hii. Wewe namna hii namna hii. Nikamwambia wewe umeua mpaka mtoto mdogo wa miezi, nikwambia miezi ngapi?
Miezi 6.
Umeua mpaka mtoto wa miezi 6. Ule anakaa chini hajatembea na makoti. Huyu alikuwa amekosea nini? Umerepu wa mama. Umefanya, wewe unaweza ua mtoto wa miezi 6? Mtoto anakaa juu kuongea. Nikamwambia wewe umekosea Mungu. Nikakwambia umeua watoto wadogo ngapi?
4.
4. Uliua nyumba yote mpaka ukaua watoto. Nikakwambia na leo umefika, hautaniua. Mimi nitakulea uwe shetani.
Mami ilikuwa ni pale chini pale penye kuna nyumba ya mama.
Na alipima mimi vizuri sana. Mimi nikiteremka nilijua, nikamwambia mimi niko na pesa kidogo takupa na Yesu wangu, na ile unapatanga kwa wizi na kuanga ya dhambi, hii yangu itakutembeza ufikie kile kifanya usalimu. Nikakupa pesa ngapi?
Nilipata 7,000.
Nikamwambia kwenda ulipe nyumba na ununue chakula. Kaenda. Akaambiwa hujamaliza kazi, hiyo pesa ni kidogo. Akaja usiku, uliruka saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 6 usiku.
Saa 6 usiku. Karuka. Nikaambia ule mtu ulikuwa naye, mtu ule amesharuka. Akamchapa jiwe. Na hiyo jiwe sijui ilipiga wapi, ilipiga wapi?
Ndio hiyo hapo. Hapo nimechomoka hapo.
Sasa unaona mtoto ningekuwa na mimi nakuonyesha, ningekuwa ona. Sasa hiyo huwezi kasirikia yeye. Hata wewe nyoka ikikuja si unajitetea? Ni mfano wetu wa Mungu apigwe. Nikupiga hapa, alienda kama nyoka. Kula alipewa ngazi. Kurudi akakuta ngazi hakuna. Ikabidi apande ile fence. Ikabidi anguke. Wacha aende, Mungu atamleta. Akarudi kesho yake. Ananiambia nataka sijui nini nini nini. Nikakupa pesa ngapi?
45,000.
Nikamwambia kwenda ufungue biashara, hapo umefika sarenda. Geuka siku ya leo mwaka mpya. Uitwe new. Nikamwambia hii pesa enda anze biashara. Mimi ukifikiria utaniua hutaniua. Wewe ndio utaenda. Kwa maana wale nasaidia ni wengi, wewe unasaidiko saidiki, utaondolewa na Mungu.
Akaenda na hizo pesa. Nikamwambia na ninaona uko na kichwa mbaya. Usifate, nikakwambia usifate wapi?
Nisifuate BP.
Eh?
Uliniambia nisifuate BP, nilisema naenda BP, ulisema nishukishwe Kongo.
Nikampa pikipiki. Kamwambia uende ushikishe mtoto Kongo, anasema anakaa Mathare ndio ametoka, aenda aanze biashara. Nikakwambia na usifate njia ya pipi, na usifate ya soko mjinga, ufate ya Kongo, upande gari.
Ya BP Kongo.
Kufika kule aliringa, akasema hawezi kuniongoza huyu mama anashinda tu akichunga watu kama watoto wake. Akapita akapesembea wa pikipiki, hata angefanya pikipiki wao.
Kweli.
Akasema tupate pipi. Kufika pipi, kumbe polisi sijui walikuwa wanatafuta watu. Walifanyaje? Sema mimi sikuwa.
Nilivalishwa gunia kwa dirisha, nikasimama mbele ya pikipiki, mimi nikashukishwa. Nikavalishwa gunia nikawekwa kwa buti.
Wa pikipiki karibu awao.
Yule jamaa alikuwa ameniambu.
Akaambiwa awao, akapelekwa kwa buti, sijui ulipelekwa wapi,
Stage ya kwanza nikikumbuka naona ilikuwa ni Kitui.
ulipelekwa Kitui,
Kitui, stage ya kwanza ilikuwa ni Kitui. Nikishukishwa hapo nikapelekwa kwa hoteli, nikapewa chakula kama nimepigwa pingo. Baada ya chakula nikarudishwa kwa tena kwa boot tena
ukaambiwa kule ya mwisho.
nikula ya mwisho, na niliona wakiua mtu na mimi niko hapo.
Kama angefata Kongo ile nimemwambia angewekwa kwa buti. Pesa ile yangu ndiyo ilimuokoa. Hawakuchukua hata ndururu. Walichukua hata ndururu.
Hakuchukua hata shilingi moja hakuchukua.
Aliambia ile watu, mimi ni mtoto wa mami, natoka kwa mami. Saa hiyo amekufikiza wapi anataka kuua?
Sasa ilikuwa tunaelekea pande za kutoka Kitui kwenda pande za Mwingi huko. Sasa nilikuwa nataka waniulie huko.
Sasa akasema
Mimi nimetoka kwa mami, hata niko kwa mami. Hata pesa ndio hizi niko nazo hapa kwa mami, alikuwa amenisaidia nifungue biashara.
Umesikia amemfikisha Mwingi na ni wauaji. Wacha kuniua mimi ni spare part yako. Wakati utafika kwa mbua nitakusaidia. Unasikia saa hii analia na nimemkataza, nimemuonea kinabii na ameweka uwizi yake mbele. Wakati walisema hivyo akafanya aje?
Nikarudisha pikipiki kwenda nao, kuna mtu alichukulia mbele. Wao mwenye alichukuliwa mbele alienda kauawa nikiona. Sasa sijui ilikuwa ni kunipatia uoga. Mimi nikashinda tu nikiomba tu nikiomba nikisema Mungu wangu, Mungu wangu.
Mungu wa mami.
Haya. Hivyo hivyo tu. Zungusha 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 kama wiki 3 tu hivi. Mimi nazungushwa wiki 3.
Ukazunguzwa wiki 3 msituni na pesa zangu. Si maombi yangu ilimponya, si ni ile pesa.
Ni maombi mami. Ni hiyo pesa maombi mami.
Nikamwambia yangu utatembea nayo, ya wizi utawawa. Na wakuchukua 40, ilikuwa
Ilikuwa 45,000.
polisi anaweza acha
Hawezi wacha, hawezi wacha hiyo.
Hata moja hawezi.
Ndururu.
kila wiki kwa geti. Nakupa pesa ngapi?
2,000, saa zingine 5,000, saa zingine 1,000.
Namwambia ende ufanye biashara. Amefika mpaka saa hii na wenzake, wewe nilikupa kidogo chako tule, umefika mpaka saa hii. Wa miguu mzuri wa ndume wale walikuwa wameenda. Wewe angalia, unaangalia kama wewe. Sasa hii kikosi yako tumeng'ang'ana mwaka jana yote, utawaambia wanichinje sasa?
Hata tukikutana na wengine wao wananiambia kama watapata nafasi watakuja
Wakakwambia wanapenda mimi.
juu walisema mimi wakiniangalia wanaona, waliniambia mpaka tabia si venye tulikuwa, wakasema hapana. Wakaona kwani ulienda wapi? Nikamwambia sikukufa, nilipotea kwa mama. Mami mgani? Nikamwambia juu siku moja nitawapeleka mnione. Ndio maana unarudi ukiwa tabia imebadilika, yani hata ukiangusha kitu hapa sina tamaa.
Ulikuwa na tamaa,
Hata si lazima uangushe, mimi mwenyewe najichukulia kwa mfuko kwa na si changu
unamnyang'anya,
akileta nini sana hapo.
unanyonga.
Sasa mimi kwa kuwa mami Mungu aliniondolea hiyo tamaa, mimi chenye ningekuomba ni useme tu kwa hii mwaka, useme muone apate kazi hata kama ni kidogo. Hata mimi naweza taka nioe, wenye wananichekaga mimi mtoto ya yatima, ati alizaliwa mama yake akamtupa, kazi yake ni kulala nje. Wana huyu hawezi oa, huyu hata hana watu wao, Pelekwa mpaka hospitali hawana.
Mama alimzaa akaona urembo akamtupa kwa pipa.
Ati hawana.
Kutoka kwa pipa akawa chokora. Ameua watu, ameua watu, ameua watu maelfu ngapi?
Mingi siwezi hesabu. Mungu tu ndiye anajua.
Ulianza kuua ukiwa na miaka ngapi?
Na shida ilikuwa mingi, nikiwa hata sikuwa nimefikisha hata 5, hata sikuwa nimetahiriwa. Juu 10 na kitu, juu tulikuwa tunaenda sasa na wale wa karibu.
Miaka 5.
Sasa wanatupigia.
Sasa mami anakomesha watu kama hao, wataenda kwingine wapi? Sasa mkirudi vile Yesu amemkomesha hivi, amewafikiza wengine hawajaona hii mwaka. Korona iliwapeleka, maandamano ikawapeleka, alafu mrudi ati hii mwaka mnataka mle. Nikikutambua ulikuwa nakumbuka ulikuwa umetoka Kibera ama wapi mpaka saa hii Mungu amekupokea. Wale fikiri utakufa, wanaona uko hai. Sasa utapata afya ya kumsifu Mungu daima. Ndio uliona nikisema watu wengi waliniwinda, Bwana Yesu kaniponya. Asante Mungu Baba. Nimekuja. Shikilia baba. Sasa naitwa Baba. Shikilia na watu wa Baba ukaniokoa. Haleluya.
Amen.
Iko wale walipigwa wametolewa macho.
Wengi.
Mungu akasema mguu tu peke yake.
Ndio hiyo.
Macho uone mami, macho uone Mungu. Mikono lete kabibi ushike kamgongo yake.
Ndio hiyo.
Sasa Mungu wetu ni mzuri.
Ni mzuri sana.
Wale walikufa wako na hasara.
Walikufa na wengi hata wengi walikatakata mikono na risasi.
Aha. Karibuni watoto wangu kwa mwaka mpya.
Thank you.
Muende church.
Thank you.
Tafadhali tena.
Mmoja aliuliwa huku juu, akaenda kuibiwa simu, alikwenda kuibia polisi, akampiga risasi ya kichwa.
Eh? Polisi wamevaa raia.
Amevaa raia.
Wamevaa kichwa mtani. Na niliwaambia usiku. Nikamwambia mwende muokoke. Ni tarehe 1. Polisi wapate kazi rahisi. Muache kuwasumbua. Sauli mnawaletea laana. Anapata cheo Sauli ya damu. Na anafaa apate cheo Sauli ya kazi yake nzuri. Asae katoto kazuri. Anatembezwa kwa mbua. Na unafaa kurekebisha. Hata nyoka inatorokanga na wacha kuuma watu inajificha. Wewe umeleleka na shida kubwa sana. Umehangaika, umesumbuka. Umrudie tu Mungu kuja hapa. Umetoka wapi? Ambia hao. Nani anakujua? Nani umekuja naye?
Mimi.
Rudia Mungu. Shida, kuchekelewa itaisha, kudharauliwa itaisha. Wewe ndio utakuwa mwanzilishi wa kesho. Wakienda kwa njia nzuri. Naangalia pamoja na upole wao hawatukani mtu hawawindi, lakini wanapewa sumu. Wewe ukiokoka pamoja na upole wako utashinda ule angekufuatilia akupeleke mochari. Sauli amepita pale, ungeingilia kwa sanduku ipite ama hapana?
Aipite.
Na huyu mkabila Mluhya, kabila zote, kabila zote bila chuki. Tumehesabiwa kwa wale watashinda, tumehesabiwa kwa wale wataishi mwaka hii. Hesabu si ndio hiyo? Kitabu cha Hesabu.
Hesabu.
Tumehesabu. Mtu akikwambia mwambie wewe nini ndatarua mubi nimakutarwa nimakufanyaje kutarua. Tumehesabiwa ambazo umehesabiwa sasa, you are the one who will win, be winner. Utawin, utaitwa mtoto wa mami, utaitwa mtoto muungwana, mtoto wa biashara, utaitwa mtoto ule wa manguo ya mafesti, mtoto ule wa matishat, mtoto ule wa mami ule wanapenda kucheka sana. Mtoto wa mami ule ule anakuanga mfupi ule ule ule, mtoto ule wa mami wa sukari ama unauza sabuni. Sasa tutahesabiwa na Mungu ndiye atajua kazi ile tutafanya.
Hapana.
Sio watoto kwa mkono wote ya shetani funga.
Funga.
Toa. Na Baba Mtakatifu. Mganga ule atarajia kuwa.
Yesu, njia za kukufa funga. Watoto wangu majambazi wamekuja kuokoka. Wabadilike vile mwaka imebadilika. Kurudi nyuma Yesu toa. Kurudi nyuma Yesu toa. Baba wabadilishe nao wafurahie. Washiriki wako hapa Baba wamelemewa. Magonjwa ya kifafa toa. Ukimwi toa. Magonjwa ya kansa toa. Magonjwa ya asma toa. Magonjwa ya alsa toa. Magonjwa ya ukimwi toa. Magonjwa ya TB toa. Ushindwe. Kurogwa, kuuawa, kuwindwa Yesu toa. Kuonewa ghafla toa. Kufilisika toa. Kufukiwa toa. Kufuatiliwa mbio toa. Shetani hama. Maskini wa pesa Yesu toa. Maskini wa chakula toa. Maskini wa nguo toa. Shetani hama. Utulinde. Ndio Baba. Sikiza. Ndio. Umesema umetuhesabu. Ndio. Umesema tukihapa mbele yako. Ndio. Utatufunga kwa kifungo njema. Ndio Baba. Yule atatufungua hakuna. Ndio. Ashindwe kabisa. Baba kurudisha nyuma kwa mwaka jana vile tuliona tabu ashindwe. Milango yote na mambo yote rudi mwaka jana. Ndio Baba. Tusilale rudi mwaka jana. Tuvuke na wewe tukiwa watakatifu. Ndio Baba. Utulinde taka na saa. Ndio. Baba, nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti. Watoto wangu ni mapacha. Miaka 4. Mko wangapi? Wale walichelewa kaburi yao. Hatutaki. Sisi tunajua wale Yesu alipata kaburi walienda na. Mko wangapi? Tano. Tano 400 400 ni pesa ngapi? Imefika ngapi? 1, 2, 3, 4. Nipewa. Bado. 1, 3, 4.
Bwana ashindwe.
Wamefurahi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kulinda watoto wetu, tunakutana pamoja pamoja, Mungu aona asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi nilimwomba nataka kwenda nyumbani kwa nilipoteza baba. Mami akanipatia mgongo hapa, niambia mtoto wangu enda nyumbani itakuwa sawa. Mimi nilifika nyumbani Mambo ilikuwa magumu lakini ilikuwa rahisi kwangu. Nifika nyumbani wakati wa nilikuwa mzee siku ifuatayo, wazee wa kanisa na wazee wa boma wakakaa kamiti yao sasa wasema vile utapanga.
Sauli hakuwa kanisa ya Yerusalemu. Yerusalemu sisi tunamwaga kila kitu.
Alikuwa jeshi la ukoo.
Kila kitu.
Chesi na nao wanataka kuku.
Wenyewe mami
Wanamaliza boma inabaki bure. Si unaona na walinda.
walichinja kuku.
Hebu tupatie hiyo maneno.
Walichinja kuku vizuri, akakalisha wakule sasa.
Kuku ngapi?
Kwa kuku tatu.
Ngapi?
Ili wazee wa kanisa wakule na wazee wa boma.
Na ni mhubiri peke yake.
Basi kumaliza hiyo mami, watu wa kanisa na walipiga chakula ile kuku.
Mwezi songa na mwezi pewa.
Wakaleta kwa meza, mtu aligawa alikuwa mamia kwangu. Akaweka bakuli moja awagawie. Cha kushangaza babangu mwingine mboga yake walikia watu wote. Hiyo kuku alipewa, wote alichukua taa ume, ikakuwa mbichi, ikakuwa damu.
Hesabu wote.
2, 3, 4, 5, 6, 7,
7, 8, 9.
Zaidi mami. Zaidi. Ungeongeza ingine mami.
Usiotingizika, nitajificha kwenye mwamba, mwamba usiotingizika.
Ona nikihuzunika mtakufa njaa. Nikikonda mtakufa njaa. Hii tumbo nimefunga kamba 5. Yaani nifunga kamba 5 ya 6 nikufunge. Nimekupa mia ngapi? 400. Ukinunua soto kule moja, ingine kule kesho hujasukuma siku.
Hakuna.
Tena unaanza tarehe 1 na masuri. Hata mtosi atakula sikonzi ya mayai. Anaenda kuchukua ile ilipikwa hoteli imeoza, hata ina mayai. Na wewe unakula vitu special, umekuwa special, amesema ametuhesabu na tutakuwa tume hapa na tutakaa maisha mzuri.
Kweli. Asante sana.
Alafu mnasema mniue. Utaua Red Cross yako? Utaua kimbilio yako?
Hapana. Hapana mami.
Ako wapi mwingine?
Kuna mwingine.
Umemleta?
Wangu.
Wale wako wanapenda wa magari, wanapenda wa pasha. Mimi niliambiwa ni wasae kienyeji. Welcome.
Asante.
Leo njaa, leo nikisema hesabu kisema ya tofauti. Unakuanga uko msituni.
Ukweli.
Msituni. Umechukua tu kideri ya imeoza. Saa hii ya special.
Nashukuru sana. Leo nitaonja ile kitu sijawahi onja.
Alafu umesema wewe ni Mkisii wa wapi?
Natoka Keroka.
Keroka. Na akikuua Mkisii unasema Mluhya ndiye amekuua. Ona Wakisii wamepotelea msituni. Umekaa msituni ukiiba miaka ngapi?
Kama miaka 4 hivi.
Na hana huruma. Yeye akikunyonga hatolia. Unanyonganga na kisu ama na kamba.
Zote kisu na kamba zote.
Anakurarua mara anatoa. Unamwacha hapo, naendelea wacha kunyonga na kisu. Leo nyonga shetani na kisu. Mungu amekujali, amekukumbuka, amang'ana mbuya.
Asante mama.
Wewe ulitumwa niombe. Angalia sasa utaingia na keki ya watoto. Watoto mayai tupu, maziwa buku. Tena maziwa yangu ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe. Yesu walinde. Niende fungua njia zenu. Na mniombee nimalize deni ya watoto hii, niwakombolee nyumba, niwalipie nyumba. Msituni leo hata alisema tuwalishe na sisi amesema ametuhesabu. Tuwalishe na watulishe. Ilikuwa chokora, mimi najua shida. Attachment ya shida niliona, kukula kwa mapipa niliona. Ndio naona nikitaka kuwasaidia na wasaidia bila kuangalia. Wakati tunawaambia mimi natoka Hilton Hotel. Hata Hilton hawana hii, lakini hizi ziko huko. Ni hakuna mayai, hakuna nini, na inauzwa moja, hii angalia.
Mwana wa saba.
Sita ukimaliza utaongeza ingine.
Hiyo ndio siku.
Hata umeshinda mtu amekula ugali na kuku.
Ubarikiwe.
Ati mzungu anatoka nayo. Leo wewe ni mzungu. Wale walikuwa hiyo wamechelewa, wamepoteza ama hapana?
Wamepoteza baraka.
Tena nimetengeneza kubwa sana, nawezi maliza tatu.
Beba hiyo.
Mtoke tu hivyo. Wale majambazi walichelewa kwa wakienda makona kona, watalala bana.
Wajinyoke kwa wingi. Wajinyoke kwa wingi.
Hii itakupona mayai ya kuku na mganga. Mtu akienda kwa mganga naambiwa lete yai ya kuku ya kienyeji. Akileta kuue umeshajikarabati leo kwa mayai.
Ah, barikiwa mama.
Toka nayo hivyo ajue hiyo ndio kama hivyo. Sasa enda kwa magari. Yule mwingine aingie. Na usifungie mtu mmoja aingie. Watu wote nje. Nataka wajue saa. Tutokange saa 5 kamili.
Kamili.
Tena nisaidie watu saa jioni. Ndio niende kwangu mchana.
Mchana.
Niko na maadui hapa sina nyumba.